Bwana, karibu JtraderFx, na leo nimekuletea mwendelezo wa video jinsi ya kuweza kumark break of structure kwenye downtrend market au kwenye bearish market. Kwa hiyo jambo la kwanza ili tuweze kumark break of structure kwenye bearish market, na hapa ninatumia hii pair ya British pound dhidi ya Australian dollar. Sasa lazima tuweze kujua direction ya market iko vipi. Lazima tuweze kujua direction ya market iko vipi. Kwa hiyo ukishaweza kutambua kuwa hii ni downtrend market au hii ni bearish market, kwa hiyo hapo sasa ndipo utakapoanza kuweza kumark break of structure. Lakini hizi break of structure hatuwezi kuzimark tu random hivi hivi. Hizi break of structure huwa tunakuwa tunazimark kwa kuweza kuangalia swing high pamoja na swing low. Lakini katika market structure swing high sisi hapa hatuziiti swing high, tunaziita kwa mfano kama hapo ukiangalia soko linashuka, hii point tunaiita ni higher, tunaita lower high, yani ni lower lakini imeteza kubaki high. Alafu hii tunaiita ni lower low, umeona. Alafu pia kadri inavyozidi kuendelea hii imetengeneza tena point ambayo tunaiita ni lower high, ni lower lakini high. Lakini hii point ya chini, swing low ya chini tunaita ni hii tunaita ni lower low. Ina maana soko linaendelea kwenda chini. Kwa hiyo hii inatengeneza lower low, lower low, lower high. Ikifanya pullback lower high, ni lower lakini ipo upande wa juu, ndio maana tunaita lower high. Alafu as long as inavyozidi kuweza kwenda down ndivyo na sisi tunavyozidi kuweza kuimark. Kwa hiyo tuna mark kitu hiki, lakini kama state ikibadilika ikitoka low high na ikiwa high high, ndio soko limeweza kuchange, soko limeweza kubadilika. Haya, tukija hapa tukiangalia tena hapa, hii nayo ni state nyingine. Sasa ngoja niweze kuzimark hizi kwa hizo letter ili tuweze kuweza kuidentify hiyo break of structure. Na break of structure inapotokea tunajua kuwa hapa pana continuation pattern, inamaanisha kuwa soko linaendelea. Sasa ngoja nianze kuweza kuimark hizi swing point. Ina maana hapa nitaanzia hapa kushuka chini. Kwa hiyo hapa nikiangalia hii nimesema ni lower high. Nitumie capital letter. Hii ni lower high. Yeah. This is yeah, to be hii ni lower high. Hii hapa, au naweza nikaanzia hapa juu, sio mbaya. Hii ni lower high kama unavyoona. Alafu pia hii ni lower low. Kumbuka soko lipo katika downtrend. Hii ni lower low. Alafu nikija tena hapa nitaona soko linashuka chini, kwa hiyo linatengeneza hii increasing lower low. Alafu nikija hapa juu inatengeneza increasing, lower low. Alafu nikija tena hapa chini low in low high, lower lakini high, imeweza pullback high. Alafu as long inavyozidi kwenda chini itatengeneza tena pullback, hii ni lower high. Alafu kadri linapozidi soko kwenda chini hapa utaona limeweza kutengeneza lower low. Alafu kadri linapozidi kwenda chini utaona hapa limeweza kutengeneza hii lower high. Kadri soko linapozidi kwenda chini utaona hapa limeweza kutengeneza lower low. Na maana hii ni downtrend market au ni bearish market. Alafu kadri soko linapozidi kwenda chini utaona limetengeneza hii hapa, imetengeneza angalia kwa makini hapa. Hapa hamna pullback.
Hapo hakuna pullback. Hii tuweze kusema hii ni pullback ambayo kama ni hii lazima hii itengenezwe na candlestick tatu at least. Hii hatuwezi kuitumia. Hii nayo na hizi candlestick lazima ziwe successful. Hii ni sheria moja hapo. Ina maana pullback ikitokea hizi candlestick yafaa kuwa ziwe successful. Lakini hapa moja imeruka. Moja imeruka, ila sio mbaya, tuitumie hii kwa sababu zipo tatu. Hii ni low high, alafu pia hii na hii naikata, pullback hii naikata. Ukiangalia hapa pullback hii hapa ya hizi candlestick nyingi nikai accept hii low high, alafu hapa muona hii pullback candlestick nyingi nikai accept hii low high hapa, hii hapa. Kwa hiyo ukija hapa hii ni low high, na always focus kwenye hizi point ambazo ni focus kwenye hizi point ambazo ni hizi movement ambayo ni kubwa. Hizi minor structure, hizi secondary structure achana nazo, focus katika hizi primary structure. Hapa hii nimesema na accept, kwa hii nimesema nitaiita ni lower low. Okay, not bad. Kwa hapa soko langu nimeshaweza kuli identify swing points hizi nimeshaweza kuzimark. Sasa break of structure inatokeaje? Break of structure inamaanisha kama soko likiwa ni kwenye hii downtrend, unavyoona soko lipo katika downtrend. Sasa structure ipi ambayo inakuwa breaked? Hapa structure ambayo inakuwa breaked ni lower low. Structure ambayo inakuwa breaked hapa ni lower low, lower low, lower low ndio structure ambayo inakuwa breaked hapa. Sasa inakuwa breaked kivipi? Structure inakuwa breaked hapa kihivi. Kumbuka soko linashuka chini. Sasa kuweza kutumia hii break of structure ndipo inatuwezesha kwa soko bado liendelea kushuka chini. Ukiangalia hapa hii ambayo tumeimark kuwa ni break of structure. Break of structure, structure ambayo inakuwa breaked, break ni kuvunja. Hii lower low, ina maana hii lower low point, nakumbuka hii lower ya hii candlestick hii, ngoja nikuonyeshe hapa. Ina maana lower ya hii candlestick hii inaonyesha lowest price ya kwenye market, inaonyesha lowest price ya kwenye market, inaonyesha lowest price, inaonyesha bei ya chini. Kwa hiyo let's say maybe ukichukua hapa horizontal line hapa, ningeweza kuonyesha labda nikichukua hii horizontal line hapa nikiweza kuonyesha hii price hapa. Ina maana hii lowest price ukiangalia kwenye chart kwa muda huo lowest price bei ya chini ilikuwa ni Australian dollar 1.99674. Naona hii ndio inaonyesha. Sasa hii break of structure inamaanisha inavunja ile bei hii hapa ambayo ilikuwa wakati huo. Inamaanisha soko lilipofika kwenye hii bei lika break hapa, lika break, ina maana alikuheshimu ile bei iliyopita, alikubounce, lakini soko likaendelea chini. Kwa hiyo kama soko limeweza kuweza kupitiliza kwenye ile bei ya awali, kwa hiyo hii ni ishara kuwa soko linaendelea kuweza kusell. Na ili tuweze kujua kama break imetokea ya ile bei, ni lazima hii candlestick iweze ku close. Hii candlestick lazima iweze ku close kwa upande wa chini, na ukiangalia hapa ime close japokuwa kwa kiwango kidogo, hii candlestick ime close hapa kwa upande wa chini. Kwa hiyo hii break of structure imeweza kuweza kutokea hapa, tunasema break of structure imeweza kutokea. Kama ungekuwa na subira, ungeweza kusubiri maybe ili test iweze kutokea na uweze confirm entry yako, ungeweza kugundua hapa, ungeweza kutrade hapa, maana wewe ungeweza kutrade hapa. Maana wewe ungeweza kutrade hapa, labda maybe ungeweza kuweza kuchora hii ambayo tunaiita ni supply zone SZ. Ungeweza kuchora hapa hii SZ yako, afu unge squeeze kwenye 1 hour, ungeweza kupata entry yako hii hapa, hii kama unavyoona. Kwa hapa tumeweza kujua kwa soko linaendelea na downward. Kuweza kutumia hii break, kutumia market structure, na key concept hapa ilikuwa ni break of structure. Lakini kwa kuweza kuidentify hii break of structure ingekuwezesha wewe kuweza kutrade hapa. Hapa maybe ukiangalia hapa, hapa ilikuwa pana fair value gap hapa, ukiangalia palikuwa pana fair value gap. Alafu pia tukija hapa kwa juu pia palikuwa pana fair value gap hapa. Kwa juu pia palikuwa pana fair value gap hapa. Alafu hapa ndo kuna hii supply zone ambayo nilikuonyesha awali. Alafu tena kwa juu hapa pana hii fair value gap. Kwa hiyo ungeweza kutake advantage ya kuweza kutrade kwa hii fair value gap ya juu hapa, kwa sababu umeshajua kwa break of structure imetokea, soko linaendelea na downward movement. Sasa ngoja tumaki break of structure nyingine. Oh, break of structure nyingine hapa ni hii hapa. Hapa na mark hii na mark hii hapa. Kama ukiwa na mashaka na hiyo break of structure, unaweza ukasubiri ukasubiria subiria muda upite, afu confirm kwa break of structure imetokea. Hapa break of structure hizi ni zimetokea kwa kiwango kidogo. Break of structure. Kwa kuna hii break of structure ambayo imetokea hapa, hii low bei ya hapa, lower hii bei hapa imekuwa breaked huku, imevunjwa na hii candlestick imeclose nje, kwa break of structure imeweza kutokea. Kwa hiyo utaona hapa maybe ungeweza kuweza kutafuta njia nyingine ya kuweza kuitrade hapa na ungeweza kuweza kutrade sababu break of structure imeweza kuweza kutokea. Maybe ungesema hapa labda mimi niweze kujaribu kuweza kuchora trend line alafu nione mambo yatakuwaje. Ungeweza kuchora labda maybe trend line hiyo. Ungeweza kuchora maybe trend line hiyo. Umeona eh? Hapo ungesema ngoja kwa nijaribu kuweza kuchora trend line. Ungechora hiyo trend line. Oho, ungechora trend line. Maana bei isingefikiwa huku, lakini ukiangalia hapa kuna hizi, ukiangalia hapa kuna hii hapa order block hii hapa. Umeona? Kuna order block. Kwa kama soko lingeweza kugusa huku chini, ungeweza kutake advantage ukatrade. Kwa ukiangalia hapa kuna hii hapa order, kuna hiyo order block hapa, kuna hiyo order block mnavyoiona hapa. Lakini pia ukifika kwa hapa chini kuna hii fair value gap, kuna hii fair value gap hii umeiona hii, kuna hii fair value gap, kuna hii fair value gap hapa, kuna hii fair value gap hapa unavyoiona, kuna hii fair value gap kama unavyoiona hii. Alafu ukiendelea hapa kwa chini tena kuna hii fair value gap. Ukiangalia hapa kwa chini kuna hii fair value gap ambayo ilikuwepo hapa kama unavyoona. Kuna hii fair value gap, kuna fair value gap hapa kama unavyoona, as you see. Kwa hiyo hapa tungeweza kuweza maybe ku trade soko lilivyoweza kuingia kwenye hii fair value gap, tungeweza kuweza ku trade hapa na kuweza ku take hii short position. Inamaanisha maybe tungeweza kuweza kuweka stop loss, tungeweza kuiweka nje ya hii fair value gap, kwa sababu tusha confirm kwa break of structure imeweza kutokea. Tungeweza kuweka hapa, tungeweza kuweka hii na kuweza kuitrade. Yeah. Okay. Ngoja tuweze kuendelea. Sasa tukija tena kuangalia hapa pana hii lower low. Kama pana hii lower low, je, tujaribu kuweza kuchora hii line kama itakuwa breaked. Yeah, tukichora line hapa tunaona hii line imekuwa breaked. Hii line imekuwa breaked. Kwa hiyo hii kuwa ni break of structure, BOS. Hii tunaiita kuwa ni break of structure, break of structure. Na maana kwenye downtrend market lower low zikiwa breaked ndio tuna confirm, yeah, it is a break of structure. Okay, na maana kwenye hii break of structure ndio tungeweza pia kwenye hii break hii of structure, kumbuka hii fair value gap tungetrade kwa break of structure ya juu. Umeona, tungetrade hapa kama nilivyokuonyesha vile, tungeweza ku take hii short position ambayo nimekuonyesha hapa. Inamaanisha stop loss tungeweza kuweza kuweka nje ya hii fair value gap, alafu take profit, then tungeweza kuweza kuadjust like that. Tungeangalia resistance, tungeangalia line of support kwenye one day, tungeweza kuweka hii take profit yetu hapa. Okay, alafu tuendelee kwa chini, lakini kabla tujaendelea, ngoja tuangalie hapa namna gani tungeweza kutrade hapa. Hapa tungeweza kutrade baada ya hii break of structure kuweza kutokea hapa. Break of structure imetokea, inatuonyesha kuwa hii soko likifanya pullback bado litazidi kwenda downward. Kwa hiyo hapa maybe tungeweza kuchora hii supply zone hapa. Tungeweza kuchora hii supply zone hapa. Tungeweza kuweza kuichora hii supply zone. Tungeweza kuichora hii supply zone hapa. Tungeweza kuweza kuichora hii supply zone hapa. Umeona? Tungeweza kuweza kuchora supply zone hapa, lakini pia tungeweza kuweza kuextend hii trend line hii. Umeona hapa tumeshajua ni downtrend market. Kwa hiyo tungeweza pia kuweza kuitrade, tungeweza pia kuweza kutrade hapa. Tungeweza pia kuweza kutrade hapa kama unavyoona. Baada ya hii trend line kuweza kuguswa, tungeweza kuweza kuitrade hapa. Kumbuka tumeshaweza kujua kuwa kuna break of structure ilitokea juu, kwa hiyo tutakuwa na confidence ya kuweza kusell hapa. Umeona eh? Alafu pia tukiendelea hapa, tuendelee hapa chini pia tukiangalia hapa kuna hii break of structure. Tukiangalia hapa tunaona kuna hii break of structure imeweza kutokea. Sasa hii break of structure hii ingekupa confusion kwa sababu nimekwambia lazima candlestick iweze kuclose kwa upande wa nje. Hii ni break of structure. Sasa ukiona break of structure kama hii, hakikisha kuwa umeisubiria ile consolidation, kama kuna consolidation iweze kuweza kwenda far, iweze kuisha, ndipo utakapoweza kuweza kuingia. Ina maana hapa hautatumia bei ya hii hapa ya hii candlestick moja kuconfirm, lakini japokuwa hii bei iliweza kuvuka kwa upande wa nje, iliweza kuvuka, iliweza ku break hii lower wick, but it is not bad. Tunaweza tukatumia kwa sababu hii bei imeonyesha kuwa imevuka, alafu na soko limeweza, hii break imevunjwa kwa kupitia hii lower wick. It is not bad, but kama ingekuwa ipo ndani ndio tungekuwa na mashaka. Kwa hiyo hii nayo ni confirmation tosha zaidi ya kutumia board. Pia unaweza kutumia hata wiki, au kama una mashaka unaweza kusubiria pia board za kwenye consolidation ziweze kutokea kama hapa. Kama hapa. Kwa hiyo ungejua break kuwa bei ishavunjwa, kwa sababu break of structure inavunja ile bei previous lowest price kwenye lower low bora. Kwa hiyo bei ikiendelea chini, soko hapa bei hii kuna possibility kubwa kuweza kuendelea chini. Kwa hiyo maybe hapa tungeweza kutrade kwa kuweza kutumia hii fair value gap hii hapa, tungeweza kuichora hapa, tungeweza kuchora hii fair value gap hii kama unavyoiona, tungeweza kuweza kuchora hii fair value gap hii, alafu tukasubiri tuweze kuitrade kwa wakati mwingine. Hii tunaiita ni fair value, hii ni fair value gap kama umeona. Ina maana soko hapa tukiangalia kwa soko limeweza kuweza kufanya hii pullback hii. Hii soko limeweza kuweza kufanya pullback hii. Ukiangalia.
Hapa soko limefanya hivi chap, alafu baada ya hapo soko likashuka namna hii. Kwa hiyo soko lilipoingia kwenye fair value gap, then likaweza kuweza kureact na kuweza kuendelea na hii downtrend. Kumbuka tumeweza kuweza ku identify kuwa downtrend inaendelea kuweza kutumia hii ambayo tunaiita ni break of structure. Break of structure. Sasa ngoja tuendelee. Hapa tunaangalia tena break of structure nyingine ambayo imeweza kutokea. Kumbuka hapa nisema tu include, nikasema tuta include hapa chini. Tukija hapa chini pia tukiangalia utaona hapa, utaona hapa ile low imekuwa breaked. Kwa hiyo hii tunaita ni break of structure. Hii tunaita ni break of structure. Tunaita ni break of structure hii kama unavyoona hapa imeweza ku break hii candlestick imeweza ku close below. Ehe, candlestick ime close below, lakini pia hapa tuta include wiki candlestick ime close below. Kwa hiyo kama candlestick hapa ime close below, ni confirmation kuwa soko litafanyaje? Soko litaendelea kuweza kusell. Sasa hapa inatakiwa uwe makini. Kumbuka hapa, ili uweze kuitrade kama una ulazima kuweza kuchukua trade hapa. Hapa inatakiwa uwe makini. Hapa sisi tungeweza kuitrade hii candlestick moja, na always baada zikitokea break of structure 4 hii au tatu, inatakiwa uwe makini kwa sababu kitakachokwenda kuweza kutokea hapo ni change of character au market structure shift. Kwa hiyo make sure unakuwa makini, make sure unakuwa makini ili uweze kukwepa change of character, kwa sababu lengo la kuweza kuzijua hizi continuation pattern ni kuweza kwenda na trend au kwenda na soko litakavyoweza kufanya reversal. Kwa hiyo ukiangalia hapa, hii ilikuwa ni break, hii ilikuwa ni fair value gap, hii ilikuwa ni fair value gap hii. Baada hii fair value gap hii, kwa hii fair value gap hii tungeweza kuweza kuitrade hapa, tungeweza kuweza kuitrade hapa hii fair value gap tungeweza kuweza kuitrade hapa. Kwa hiyo ukiona ulivyoona hivi hapa, umeona kuwa kuna advantage ya wewe kuweza kuijua market structure kabla kuweza kutumia strategy yoyote. Kwa mfano maybe kama hapa ungesema hapa labda uweze kutrade labda kwa kuweza kutumia sio labda demand and supply strategy. Hapa ungesema ngoja niweze kuichora hapa, alafu nirudi kwenye one hour niweze kuirefine. Kwa hapa ungepata hii breakout, inge knockout. Kwa kuna umuhimu wa wewe kuweza kujua full market. Umeona? Kuna lazima wewe kuweza kuijua trend nzima ya market. Lakini hapa pia kabla hii fair value gap ungeweza kutumia maybe sema ngoja nijaribu kutumia hii trend line strategy. Nione mambo yanaendaje hapa. Kwa hiyo ungejaribu kuweza kuchora hii pia trend line hizi. Ungejaribu kuweza kuchora hii trend line afu uone mambo yanaendaje. Ungejaribu kuweza kuchora hii trend line mambo yanaendaje. Hizi ni trend line hizi. Isikuchanganye, hizi ni trend line. Na pia kama hujui jinsi ya kuweza kuchora trend line, ingia kwenye channel yangu ya JtraderFx, nimefundisha jinsi ya kuweza kuchora hizi trend line. Na hiyo ni strategy, unaweza kutrade kutumia hii trend line strategy. Kwa hiyo ukiangalia hapa ile point ya kwanza, point ya pili, alafu ya tatu hapa, soko limeweza kuweza kusell. Kwa hiyo fair value gap confirm kupitia hii maybe trend line. Lakini pia kama utahitaji mafunzo ni cheki private, angalia kwenye description kuna linki ya group, unaweza uka join then ukanicheki. Kuna gharama kidogo tu utachangia kwa ajili yako. Sasa hapa ngoja niendelee. Break of structure ilitokea hapa, na maana fursa ilikuwa ni hii hapa ya kuweza Kusell hapa kama unavyoona, na hii I mean ni ya mwisho, ni ya mwisho, ni ya mwisho. Ina maana sasa break hapa, tukija kuangalia kwa yule mtu ambaye hajui market of structure, hajui market inaenda vipi, kama angesema kuwa mimi nitaweza kuweza kuchora hii supply zone, yeye ana trade tu kwa demand and supply, lakini vitu vingine havijui. Kwa hiyo inakuwa ni very risky, inakuwa ni very risky. Inakuwa ni very risky. Labda akisema mimi nita trade kwa hii supply zone hapa, nita trade kwa hii supply zone. Kwa akisema nita trade kwa supply zone, ukiangalia sawa ni supply zone, lakini je, market iko vipi? Market bado inaendelea down. Market bado inaendelea down. Akisema nita trade kwa supply zone, haya, anasema ata trade hapa kwa supply zone, lakini ukweli ni huu hapa. Tukija kuangalia hapa, je, kuna break of structure ambayo itaonyesha kuwa soko inaendelea down? Hapa kuna break of structure. Je, tuangalie hapa kuna break of structure. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona kuwa hapa pana negative, pana negative. Hapa tunaona pana negative, pana negative break of structure, pana negative break of structure, pana negative break of structure. Hakuna break of structure hapa, hii ni negative. Kwa hiyo kama soko maybe likifanya pullback hivi, hii pullback hii ikiweza kutokea hapa, kwa kama pullback hii ingeweza kutokea, tungekuwa free kuweza kuchora maybe supply zone hapa, kama ingekuwepo, kama ingebidi, tungekuwa free kuweza kuchora supply zone hapa, then tungeweza kuitrade hii, lakini break of structure hapa haijatokea, hakuna break of structure ambayo imetokea hapa. Kwa hiyo na hii ni weekend, umeona hakuna break of structure ambayo imetokea. Kwa hiyo kuchora supply zone hapa ni unakuwa unabahatisha, hauna uhakika zaidi. Je, hapa soko kama likikoma kuweza kuendelea kuweza kwenda na hii downtrend market inakuwaje? Kwa hiyo lazima uweze kuona break of structure imetokea ndipo uweze kutumia strategy yako, na hii kwenye downtrend market na kwenye bullish market. Kwa hiyo umeona ni namna gani hapa nilivyoweza kuweza kulichambua soko kuweza kutumia market structure. Market structure inatupa pattern zitakazotuwezesha sisi kuweza kwenda na trend, na always trend is your friend. Trend is your friend. Yeah, kuna trader asha kusema hivi, trend is your friend. Kama utakuwa una trade kwenda direction ya trend, utakuwa una make lot of money na kuweza kupunguza riski kubwa kubwa ambazo zinaepukika. Na hii kumbuka, hapa nimesema tuweze kuiname kwa ni fair value gap hii hapa. Sasa nataka tuweze kuconfirm hii hapa movement hii kwenye time frame ndogo. Labda nirudi kwenye time frame dakika ngapi, au tuiangalie hii structure kwenye time frame ndogo tuone mambo yamepelea vipi huku. Kwa hiyo kwenye time frame ndogo kama unavyoona hapa, ngoja ni squeeze zaidi. Ehe, umeona namna gani mambo yanavyokuwa yananoga hapa. Ya, umeona mambo yanavyonoga hapa. Umeona mambo yanavyonoga hapa. Ukiangalia kwenye time frame ndogo, umeona mambo yanavyonoga hapa. Mambo yanavyokuwa hivi. Umeona mambo yanavyokuwa hivi. Umeona mambo yanavyokuwa kwenye time frame ndogo. Angalia hizi pull, hizi break of structure imetokea hapa. Wacha wewe hapa umekuja umeitrade hii break of structure ilitokea huku, kwa hiyo umeitrade fair value gap hii hapa. Hapa imetokea hii break of structure hapa, kwa hiyo hii ilitokea hapa ikajwa ukaitrade hii hapa fair value gap hii ambayo umeiona hapa. BOS ilitokea hapa, ukaja ukaweza kutrade hapa kama unavyoona, hazigusi pia hizi zone, ndio la kuweza kutrade kwa kwenda na trend, yani hazigusi nini, hazigusi zone, no, hazigusi nini, low stop loss. Kwa hiyo break of structure ilitokea hapa, soko limeambamba hapa, Kwenye ile level yako ungeweka order kuweza kusell hapa, yani haigusi hata stop loss. Wow, that's nice. Unaweza kacha hii movement hapa kama unavyoona. Ngoja nirudi kwenye dakika 15 afu tuone. Kwa hiyo nikija kulizoom soko kwenye hii dakika 15 hapa, utaona jinsi gani mambo yanavyoenda. Hii ndio hii hapa ambalo nilikwambia nende. Yeah, ina maana fair value gap hii tungeanza kuitrade hapa, tungeitrade hapa we hapa hajagusa hii nini hapa we mpaka hapa tungeweza kutoka, alafu lingefika tena kwa test kwenye hii hapa, lingepitiliza. Umeona hapa limekuja kwenye hii zone, hii supply zone huku. Sasa hii ni risk, soko linaweza likaendelea likabadilika kwa sababu hamna break of structure hapa. Ukiangalia break of structure hapa nilikwambia ni negative. Negative break of structure hapa hamna, ni negative. Kwa hiyo hapa kuendelea kuweza wewe kuweza kusell ni risk. Umeona kama ya inakuwa ni risk. Ukiangalia hizi ukiziangalia hizi movement hizi ya ukiziangalia hizi movement hizi kama unavyoziona hapa, ukiziangalia hizi movement, ukiziangalia hizi movement ya fair value gap hiyo utaja mpaka hapa, nice big move. Hii fair value gap hii ni haijaguswa, order block haijaguswa, lakini hii fair value gap hii imeweza kuweza kusell kama unavyoona hapa. Alafu pia kuna hii supply zone hapa, hii supply zone hapa ungeweza kuweza kuitrade, lakini kwa risk. Hii fair value gap ungeweza kuweza kuitrade kiwango kikubwa. Kwa hiyo hivi, kwa hiyo hii ndiyo market structure. Na hapa tumeweza kuweza kuidentify hii break of structure, na pia nimeweza kufanya hizi backtest ambazo umeziona. Kwa hiyo usikose kuweza kusubscribe kwenye hii channel ili kuweza kuendelea kuweza kujifunza forex. Unaweza kanicheki pia nikaweza kuweza kukupatia mafunzo private, na huwa sihitaji mahela mengi kuweza kufundisha, kichangia tu kiwango fulani hivi kwa ajili ya kuniwezesha tu kuwa online kwa ajili ya bando lako, sababu time nakupa bure, lakini hata bando pia la kufundisha wewe mwenyewe hiyo bure. Kwa hiyo ni gharama ni kidogo tu, sihitaji madola mengi kufundisha. Kwa hiyo karibu sana.